Faida tano kwa nini uwe mwanachama wa chemba hii. Kama wewe ni mfanyabiashara na bado haujajiunga kuwa mwanachama wa chemba, nikwambie tu unachelewa sana, wakati ni sasa ujiunge na Chemba Taifa Biashara. Kuna faida tano ambazo nakuwa nitazielezea hapa, lakini kuna faida zaidi ya tano ya kuwa mwanachama wa Chemba Taifa Biashara. Faida namba moja ni kuwa sehemu ya maboresho sera, sheria na kanuni zinazosimamia masuala ya biashara na uwekezaji nchini Tanzania. Kupitia TNCC, wanachama wanashiriki kikamilifu katika kutetea maslahi ya sekta binafsi na kushawishi sera, sheria na maamuzi ya serikali yanayogusa biashara na uwekezaji nchini Tanzania. Hiyo ndio faida namba moja. Sasa ili uwe sehemu ya maboresho ya mazingira ya biashara, lazima uwe mwanachama wa chemba, uweze kushiriki mikutano mikubwa ya serikali ambayo yanaamua mfanyabiashara alipe kodi vipi, nini kipungue, nini hakijakaa sawasawa katika masuala ya kikodi na nini. Nadhani ndio sehemu nyeti ambayo wafanyabiashara wengi wanalalamika vikwazo mbalimbali vya kibiashara. Sasa ili kuamua lazima na wewe ushiriki, kuweza kupata nafasi ya ushiriki. Sio wafanyabiashara wote wanapata nafasi ya kushiriki, lakini ukiwa mwanachama wa chemba, basi serikali inapoamua kuandaa hii inatutumia barua sisi TNCC ili kualika wanachama wetu. Tunawalika wanachama, wanachama wanashiriki, wanaweza kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na nini kiondoke, nini ambacho kinawakera zaidi ya wafanyabiashara. Kwa ukiwa mwanachama unapata nafasi kuwepo katika hiyo mikutano mikubwa ili uweze kutoa maoni yako. Hiyo ni faida namba moja. Faida namba mbili, kupata fursa ya kutangaza na kuaminika kwa biashara ili kupata masoko mapya. Wanachama wa TNCC huipa biashara yako hadhi na kutambulika kitaifa na kimataifa, hivyo kufungua fursa za kibiashara na masoko. Yes, tunakupa nafasi kubwa sana kama mfanyabiashara, na pia tunaandaa mikutano ile ya B2B ambayo tunakutanisha wafanyabiashara kutoka hapa nchini Tanzania na wafanyabiashara wanaotoka nje ya nchi wanakuja hapa. Mfano tunapokea delegation nyingi sana, wafanyabiashara wengi sana kutoka nje ya nchi. Wanapokuja hapa nchini Tanzania lazima wafike Chemba Taifa ya Biashara ili kukutana na wanachama wetu ambao wanachama wetu ndio wafanyabiashara. Sijui umeelewa hapo? Yaani wageni wanapokuja nje kutaka kuwekeza hapa nchini, kutaka kukutana na wafanyabiashara, aidha wanahitaji labda nchini kwao wanahitaji sana sana mbaazi, wanahitaji kunde, wanahitaji vitu mbalimbali ambavyo wanahisi kwao itakuwa ni biashara nzuri. Ili waweze kukutana na hawa wafanyabiashara lazima waje hapa, kwa sababu wanaamini chemba ndo sehemu pekee mwanachama akijisajili hapa anakuwa anatambulika. Kwa hiyo anakuwa na uaminifu kwamba yeye akifanya biashara na huyu mwanachama anakuwa yuko safe. Sijui umeeleweka, kuliko kwamba anakuja mgeni kutoka nje anataka kufanya biashara aanze kumtafuta mtu kwenye makampuni huko. Sometimes watu wanakuwa sio kweli, wana kampuni fake na nini. Kwa hiyo ukiwa katika mwamvuli wa chemba, kwa maana wewe umejitengenezea uaminifu mkubwa na huko tunakokuwa tumeandaa mikutano yetu ya B2B, unakutana na wafanyabiashara wengi tofauti nje ya nchi, unaweza kubadilishana pale uzoefu na nini, lakini mnabadilishana business cards kwa sababu kunakuwa na wageni wengi kutoka nchi tofauti tofauti, Kenya, Uganda, Malawi, Dubai, China, Marekani, yani nchi tofauti tofauti tunakutanisha hapa, ambao sasa wenyewe wanahitaji wafanyabiashara nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya nao biashara. Sehemu pekee ni katika chemba hii. Kwa ukijiunga unakuwa umejitengenezea mwamvuli mzuri na uaminifu mkubwa sana kibiashara. Usichelewe. Hiyo ni faida namba mbili. Faida namba tatu, pata huduma za usuluhishi wa migogoro ya kibiashara. Wanachama wa TNCC hupata huduma za haraka, nafuu na kitaalamu za utatuzi wa migogoro bila mlolongo mrefu wa kesi mahakamani. Hapo ni sekta muhimu sana sana sana. Unajua wafanyabiashara wengi wanapoanza kufanya biashara wanapata na majanga. Mfano, mtu anaweza akaagiza mzigo nje ya nchi, akaagiza mzigo wake huko labda tuseme Dubai, akaagiza mzigo au China au Japani, ameagiza magari yake. Mara nyingi unapotaagiza mizigo anatuma pesa labda advance. Unakuta mfanyabiashara mkubwa ametuma kama milioni labda 300 400, Anapotuma hizo pesa anategemea baada ya muda atumiwe mzigo wake ili aweze kumalizia fedha. Mara nyingi unakuta mtu anatuma pesa alafu hapati matokeo yoyote. Kunaanza kumvutano, mara hapatikani yule nani mtu ambaye umefanya biashara. Hizo scenario zinajitokeza nyingi sana kwa wafanyabiashara wengi sana wanatapeliwa. Sometimes unamtafuta mtu mtandaoni, unamwamini, unatuma pesa, mwisho wa siku unatapeliwa. Kwa hiyo kupitia chemba hii ikitokea scenario kama hiyo, alafu ikiwa ni mwanachama, basi sisi ni rahisi sana kukusaidia kwa sababu tuna MOUs na nchi nyingi sana duniani ambazo tuna ushirikiano wa kibiashara. Unaweza kama umetapeliwa Japan, tuchukulie mfano, alafu sisi tuna MOU na chemba ya Japan. Kwa hiyo tunakuomba zile details ambazo za mtu ambaye amekudhulumu, mwisho wa siku tunawasiliana na ile chemba ila mtraki huyu mtu ambaye umefanya naye biashara, mwisho wa siku anaweza kuwekwa mikononi na kuangalia namna gani ukarudishiwa pesa zako au ukatumiwa mzigo wako. Kwa hiyo ukiwa katika chemba unajihakikishia usalama wa biashara yako. Pia ina maana unapofanya biashara na watu tofauti tofauti unajihakikishia usalama kwa sababu chemba ipo kwa ajili ya kukusaidia wewe mfanya biashara. Lakini pia kuna ile migogoro ya hapa ndani, umefanya biashara na mtu, mmepishana hivi na vile, mmezulumiana pesa, hata ikiwa hapa hapa nchini Tanzania, basi chemba inaingia kati na kuangalia namna gani ya kufanya kusuluhisha bila kwenda mahakamani kuanza kupotezeana muda na kuharibiana CV na kutengeneza uadui, kwa sababu mwisho wa siku mahakamani yenyewe inafuata sheria, yani inaangalia sheria na inatoa hukumu. Sasa mnapokuwa mmesuluhisha migogoro yenu nje ya mahakama, kuna uwezekano mkubwa mkaendelea tena kufanya biashara na msiwe maadui, tofauti na mkifika katika vyombo vya kisheria vyenyewe vinaangalia sheria zaidi. Kwa hiyo chemba ni sehemu sahihi sana ya wewe mfanyabiashara kuwa mwanachama. Hiyo ni faida tatu, lakini faida nne, kupata fursa za kibiashara na uwekezaji ndani ya nchi, kikanda na kimataifa. TNCC inaunganisha wanachama wake na fursa za biashara, ubia na uwekezaji kupitia mitandao yake ya kikanda na kimataifa. TNCC inawaunganisha wafanyabiashara wote nchini, kikanda na kimataifa, na ndio maana tunaweza tukaandaa zile business forum leo, tukaenda hapa tukaenda labda Mwanza, tukaenda labda Arusha, tukaenda wapi, tunakutanisha wafanyabiashara tofauti tofauti. Kama sasa hivi tuna program ambayo inaendelea, ilianza hapa Dar es Salaam, ikaenda Arusha, bila shaka ile breakfast meeting ambayo tunashirikiana na taasisi mbalimbali za kibenki ambazo tunashirikiana nao katika hiyo program. Tunawakutanisha wafanyabiashara mbalimbali nchini na kuelezea fursa zilipo, lakini yes, tunashirikiana pia na TISEZA katika hiyo program. TISEZA na bila shaka inafahamu mamlaka ya uwekezaji nchini Tanzania, tunashirikiana nao, lakini pia na taasisi zingine. Kwa hiyo tunapokutanisha wafanyabiashara, kuna mambo mengi sana ambayo wanayapata hapo. Mfanyabiashara ametoka Dar es Salaam akaenda akakutana na mfanyabiashara mwingine Arusha. Kwa hiyo unajikuta hivyo mnafahamiana na kuweza kubadilishana pale uzoefu wa kibiashara. Kwa hiyo ndo maana halisi ya faida hii namba 4. Lakini faida namba 5, pata mafunzo, maarifa na msaada wa kukuza biashara. TNCC inawanufaisha wanachama wake kwa kuwapatia mafunzo, taarifa za tafiti za soko, fursa za biashara, ushauri elekezi na programu za kukuza ushindani wa biashara zao. Tuelewane hapa vizuri. Sio wafanyabiashara wote wamesoma, sio wafanyabiashara wote wana elimu ya biashara. Kuna mfanyabiashara ambaye anafanya biashara yake vizuri, ameanzisha biashara yake, lakini hana elimu kubwa ya kibiashara. Hajui namna gani aweke vizuri ile biashara yake iwe na muonekano mzuri ili mradi aweze kupata wateja. Kwa hiyo TNCC tunaingia hapo kwa ajili ya kuwapa elimu mbalimbali za kibiashara, jinsi ya kuweza kuhifadhi biashara yako. Mfano kama wewe unaandaa mjasiriamali ambao unaandaa labda sabuni, unatengeneza labda bidhaa mbalimbali, zipaki zile bidhaa zako ili mradi ziwe na muonekano mzuri, lakini jinsi gani ya kuweza kuyapata masoko ya kibiashara, kwa sababu huwezi kufanya kuandaa biashara bila kupata masoko. Kwa hiyo wengine hawana hiyo elimu. Kwa hiyo TNCC tunakupatia elimu ya kibiashara na muongozo mzuri wa kibiashara ili uweze kukua kibiashara, uweze kufika mbali. Lengo letu ni moja, uweze kukua kibiashara, Ulipe kodi, uchangie pato la taifa mwisho wa siku, ili nchi yetu iweze kuwa na maendeleo makubwa, kwa sababu huwezi kuijenga nchi pasina kuwa na mfanyabiashara halali ambaye analipa kodi yake vizuri bila shida yoyote. Na ukiwa mfanyabiashara mzuri, basi utalipa kodi na mwisho wa siku tutapata maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa tukiona wafanyabiashara wengi, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tutakuwa na walipa kodi wengi zaidi. Lakini ukiwa mfanyabiashara ambaye unaingiza kipato kidogo, huna elimu ya biashara, mwisho wa siku utakwepa kulipa kodi kwa sababu utahisi unaweza ukafilisi mtaji wako. Lakini ukiwa umeweka mazingira yako ya biashara vizuri na ukiwa unapata ile elimu ya kibiashara, unapata faida nzuri, hutaweza kukwepa kulipa kodi, kwa sababu utakapolipa kodi mwisho wa siku utakuwa kibiashara na utaaminika hata na mataasisi ya kifedha, na wataweza kukukopesha mtaji mkubwa na ukaweza kufanya biashara yako na mtaji wako ukakua, mwisho wa siku ukawa bilionea na ukawaajiri wengine wa Tanzania, baadhi wakapata ajira kupitia wewe ambaye tumekupa elimu hapa Tanzania National Chamber of Commerce. Naam. Kuweza kuwa mwanachama, tafadhali tupigie simu namba 0756223212, 0756223212. Lakini hii namba pia iko WhatsApp, tutumie ujumbe mfupi WhatsApp. Wakati mwingine unaweza ukapiga simu isipokelewe, labda watu wako busy na nini, lakini ukituma ujumbe WhatsApp unafika moja kwa moja, hata kama ukijibiwa baada ya dakika 5, lakini mwisho wa siku ujumbe wako tutaukuta na tutaweza kuwasiliana na wewe, tutakutumia fomu ili uweze kujiunga kuwa mwanachama wa Chemba Taifa Biashara Tanzania, ili uweze kupata hadhi ile ya kuwa mfanyabiashara unayeaminika na unaeleweka, kwa sababu once umekuwa mfanyabiashara tunakufanyia kwanza, tunakutengenezea cheti chako ambacho kutambua wewe ni mwanachama wa Chemba, lakini tunapokuletea cheti chako tunakuja na media kwa ajili ya kukufanya interview na kuweka katika social media zetu zote, website, Instagram, Twitter na sehemu zingine zote za social media tunakuweka na uweze kutambulika mara moja. Na pindi unapokuwa labda unaleta bidhaa mpya, unaweza kuwasiliana na watu wa media wa Chemba kusema bwana, nimeingiza bidhaa mpya, naomba Chemba iweze kunisaidia kubrand. Basi sisi hatutasita, tutanyanyua vifaa vyetu na kuja hapo ulipo kuweza kukurekodi na kuweza kupata hizo content na tukazipandisha bure kabisa. Yaani hutalipia chochote. Ile ada yako ya mwaka inafanya kila kitu, na baada hapo pia utaanza kupokea invitation, mialiko mingi sana ya kibiashara, mialiko mingi sana ya mikutano ambayo utakutana na wafanyabiashara. Utaanza kupokea hiyo mialiko mara kwa mara. Kwa kunakuwa na mambo mengi sana hapa Tanzania National Chamber of Commerce. Ulikuwa nami wakati wote Suche Emmanuel Musa kutoka katika kitengo cha Public Relations. Bye bye.